Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea wilayani Mlele mkoani Katavi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyengeta Simfukwe. Jumla ya kaya 43 na viwanda 31 vya kukoboa na kusaga katika kata ya Majimoto halmashauri ya Mpimbwe katika wilaya ya Mlele mkoani Katavi zimezuliwa paa kufuatia upepo mkali uliotokana na kimbunga kilichozuka jana jioni. Kimbunga hicho kimesababisha kifo cha mtu mmoja huku watu 8 wakijeruhiwa na kupelekea hasara ya gunia za mpunga 31,567, tani 3,930 za mchele na gunia 232 za mahindi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulitokea kifo kimoja cha mwanamama, ni mke ambaye naye si mfanyakazi kwenye hivi viwanda, ila alikuwa ni mpita njia na alikuwa anakimbia kukwepa mvua na dhoruba iliyokuwa inatokea barabarani, akawa anakimbia kwenda kwenye kujisetiri kwenye kiwanda, na si mbali sana, ni eneo hili hapa karibu.
Nichukue nafasi hii pia kuwapa pole sana wale wafanyabiashara wote na wawekezaji wote ambao wamepata hasara, ikiwa ni pamoja na vyakula vilivyokuwa vimetunzwa. Kama tulivyosikia takwimu hapo, ni mchele kiasi kikubwa sana na mpunga umeharibika.
Lakini cha kwanza tulichofikiria, kwa sababu ile tayari tumeshapata madhara makubwa, kwa hiyo kwa haraka sana tumeanzisha ujenzi wa godown la kudumu, ndio ambalo sasa mafundi unaona fumua fumua na mafundi wanaendelea, huku nasogeza matirio hapa hapa. Nimejenga msingi nje ya Lilikuwa la bati tu.
Ili ilikuwa la bati tu.
Na katika kimbunga hicho tumepata maafa ya mtu mmoja. Huyo mtu alikuwa ameenda kujikinga mvua katika godown moja, ndo ilipoezuliwa ikampiga kichwani akafariki. Isipokuwa tuna majeruhi 8 ambao wamelazwa katika hospitali na wanaendelea vizuri.